Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Chief amdanganye amwambie alikuwa na order ya Ethiopia, maybe anaweza mdanganya. Na hiyo mzigo unataka ukuwe nayo leo juu huyu alikuwa anakujia leo.
Mzigo imeshikwa.
Sikia.
Sasa nataka imeshikwa.
Mzigo imeshikwa, sasa anataka itolewe. Na anataka sisi tunataka kujua nani huyo anafanya hizo connection.
Ya, nani wa protect?
Unasikia? Nani wa protect?
Do you think huyu jamaa
Si amemwambia already mzigo imeshikwa.
Si amemwambia kwa station, akamwambia station atarudisha.
Nataka anamwambie badala bei saa zingine tunakupigia simu kwa mteja, si uniambie venye nitakuwa nasaidika.
Nataka tujue nani kinga hapo.
Sawa sawa.
Yes.
Unasikia? Umwambie unataka kujua venye utaweka tu anapiga.
Na pia tujue huyu jamaa anaweza kuja lini. Mimi nataka huyu jamaa ashikwe bana. Ndio atoe hawa.
Ndugu yangu, hiyo kazi tutafanya. Tutanyarahisha kidogo.
Sawa.
Huyo.
Babe, ati tumesema aje sasa na mzigo imeshikwa.
Nakwambia siku sana, wacha ishikwe kabla hata ifike station imepigwa na makara wako on duty, alafu tena irudishwe.
Kabla ifike police station.
Sawa. Kabla ifike police station nambari tarudishiwa, hata nawe ishikwe. Huko wapi?
Mimi niko kwa nyumba
Babe, nimekwambia usijaribu kwa nyumba. Utakosana nayo ukiona tu kama ni mjinga niko nayo.
na nimepigiwa simu saa hii.
Wewe haina shida, utapigiwa simu ya nini? Sasa na nimekwambia wacha ishikwe. Ikishikwa utajua venye nitainini.
Alafu sinieli hata mimi nikae na connection juu ya hii story. Baada ya ni shida nikikupigiaga simu.
Hapana. Connection ya nini? Yaka yako ni kukaa kwa nyumba na ufanye kenye unataka na ujipambe venye unataka. Si story zingine hata. Unasikia?
Sasa alafu niache
Nimekwambia achana na hizo, wachana na hizo, wachana na kenye imeshikwa. Kenya kama imeshikwa imeshikwa, achana nayo.
niende hivyo.
Hiyo ni pesa ya ujinga sana hata ikienda. Pia tu itaenda bebe. Ikifika station wale makara wako kwa station watanipigia ni utume vijana huko waende wapeleke kwenye wanafaa kupeleka.
Unajua hata mimi nimeigiza jeve, si ufanye hivi
Sasa unaingisha jeve ya nini?
babe, tufanye hivi, mimi nataka kukaa mahali huko.
Ya nini? Haya, sawa, nitakukujia. Wacha nimalize ile job niko nayo bebe. Nitakukujia, haina shida.
Hapana, mi wacha nikuje huko.
Nitakukujia, sawa. Bebe, nimekwambia nitakukujia bebe.
Naye niambie kwenye huko babe.
Ah, ni sawa, niko kwa mpaka.
Kwa mpaka
Niko na manga saa hii.
uko na manga
Na manga.
sana kugojea ama nikuje?
Hapana bebe, wewe tulia kwenye huko. Nimekwambia wacha nimalize kenye nafanya, basi hata nitakuja kesho. Sawa?
Sawa, but I'm not safe.
Sawa bebe, nitakukujia kesho ama nitatuma Range Rover fulani ya beste yangu ikukujie kuleta kwenye niko.
Baadaye unikujie wewe mwenyewe babe.
Sawa? Hapana, wacha nitatumana ukujie. Nikitoka huku hivi kaa sijamaliza kudeliver zenye zinadeliver hapa. Ama huko ni wacha.
Hapana babe, nikujie, nikujie.
Oya we. Wewe afande, nimekwambia uende ukae huko mbwa ina nikikwambia tena ukinda. Wewe, hapana huyo karau mwingine.
Babe,
Wewe tumeshindana kwamba huko la wako ende na huko.
babe.
Bebe, niambie wewe.
Ah, mi nataka unikujie.
Sawa bebe, nitakukujia basi, haina shida.
Unanikujia saa ngapi? Ndio nijitayarishe.
Hapana, wacha nikuje kesho bebe, wacha nimalize kenye namaliza alafu nitakaa.
Hapana, hapana, mi sisikii nikiwa safe.
Bebe, nitakukujia. Kama hutaki nikukujia, wacha nitume wasee wakukujie bebe.
Mi sisikii nikiwa safe. Hapana, mi nataka unikujie.
Wewe unajua pia last week pia bebe, last week nimeshinda kama mimi tumeshinda na huko na wewe. Alafu sasa tena biashara zangu zimesimama kati.
Tufanye hivi.
Unaona? Alafu na hao maumbo na ninakwambia wale maumbo walikuwa wananitafuta bado wananitafuta, unaona?
We fanya hivi, cheza kaa wewe unikujie babe.
Na bado niko na baba yake bado.
Ah, nikujie babe.
Unaona? Haya sawa. Ngojea basi nitakupigia sawa. Acha nipange huko alafu hata nijue ni aje.
Sawa, unanikamia?
Haya, nitakujia bebe basi.
Utanikujia saa ngapi?
Pole basi. Nitakwambia bebe.
Sawa, sawa basi.
Haya.
Poa.
Do you think anaweza mkujia?
Hawezi nidanganya.
We.
Yeah.
Yeah. Amesema ako na baba yangu. Muulize ati baba ya nani? Kwani uko na baba? Ati unasema uko na baba ya nani? Ati uko na baba yangu ama unasema uko na baba yangu?
Muulize alikuwa
Ndio hii. Chukua.
Babe, hata umefanya poa kupiga.
Halo.
Ati umeniambia uko na baba ya nani?
Niko na namba ya ule pala kale kanono.
Baba yake.
Eh, baba yake nilimchukua juzi, so ndo maana nakwambiaje, sitaki pale na kuona na huko nje, alafu sitaki ukichukua masimu za watu, sawa?
Mm. Mm. Alafu babe, kwa nini?
Ukipigia nini?
Kwa nini babake?
Zoea sana hiyo story, hiyo story si yako, ingilie story nafanya vizuri. Nilikwambiaje?
Na sitaingia kwa gori juu ya hiyo story.
Sasa wewe unaingia kwa ngori yake, story yako kwa nini yangu?
Hai,
Upe chorea yako vitu zingine, kwambia uchorea kitu unakwambia unachorea, sawa?
alafu babake mnaduni na yeye.
Wacha we bibi, chorea vitu zingine, hizo ni biashara zangu, si zako.
Ai babe, sungeniguzia tu kidogo.
Bebe, bebe, sichoree vitu zingine nikikwambia, kwani usikia bebe tena? Ama nataka tuanze kuletana juu saa hii.
Alafu sasa mama ako sawa?
Mkoro wako sawa, na wewe ukipigiwa simu, wewe unafaa kupiga simu, hufai kupigiwa simu, umesikia?
Alafu mama ako poa. Alafu mama ako ushago? Ama kwanza nipotelee huko?
Hapana hapana, mama ako huu, ako ile keja ingine, sio hii alikuwa nakaa.
Mm.
Nimemshift nikampeleka keja ingine.
Wakiwa na sister.
Eh, wako na sisi wako sawa.
Poa, mi kabla unikujie.
Hata bebe, si hata uko sawa. Ni nini? Huko hakuna mtu anajua isipokuwa mashine wawili.
Hakuna?
Eh, hakuna mtu anajua uko safe bebe, ni nini? Ama kuna mtu amekupigia amekutishia?
Hapana, mi niko sawa.
Eh, sawa, na mtu akikupigia kutishia nitumie hiyo namba, kwani iko nini?
Ni sawa, kwa hivyo madhe ako fiti.
Sawa. Maadhi yako fiti, na wewe ndo nakwambia mtu yote akikupigia kuthreaten ama kufanyia nini ama kuambia nini, niambie na unipigie tenje mara hiyo hiyo anapatwa.
Poa.
Sawa.
Na bro ako fiti?
Eh, bro ako fiti. Bro hata aliniambia mtu wake ako na ball.
Mm.
Hata na akaniambia manzee, kuna venye anaweza taka kujitoa kwa hii story.
Ama kabla ukuja si bro akuja nikalishe kidogo juu sasa mi sisikii nikiwa safe.
Usijali, nitafanya hivi juu mama wa bro ako na ball, atakuja huko, atakuja kijani na wakuja na bro mkaekae nao.
Mm. Mm. Mm.
Bro kuna do nilimtumia, aliniambia atafanya biashara, nikamsort kitu, nikamtumia settlement yake, unaona?
Mm. Eh.
Nilimtumia do iko na adabu do, hata irudia hii story ingine na huku, unaona?
Mm. Eh.
Eh, ako na do poa, so nataka tu sitaki tena arudie ile hii life, nataka tu kama mtu wake ashapata mto, yani ashapata ball, wacha tu ajitoe ndo sasa, yani sitaki kumwingisha kwa ngori yoyote.
Mm. Poa basi.
Eh, so wewe uko best
Mm.
Mwambie nataka kwenda kwa madhe.
hata yeye ya kukulisha ndio.
Ati umekaa sana bila kumuona.
Alafu sasa tuende na bro ama nikae na bro niende kwa madhe ama
Eh, hapana, wewe kaa kijani huko ndo kuko safe kuliko kwenye bro wako. Nitaambia bro akuje achukue mama wake muende waende na yeye nini, waende na yeye kwa yaani kwenye huko kwako, sawa?
mm. Sawa, ambia bro atanikujia kwa madhe juu mi sisikii nikiwa safe.
Sawa.
Anikujie kwa madhe tutarudi na yeye.
Sasa tukae hapana, usiende kwa madhe, usiende kwa madhe. Sitaki pahali unaenda nje peke yako, kama unasikia yako usikie.
Nitaenda mafichoni, hakuna mtu ataniona, nitajua vile nitacheza.
Hapana, mimi sitaki pahali unacheza. Mi sikuamini vile na kucheza kwako. Unajua kwa saa zingine uanga.
Wacha nicheze juu. Jua madhe anipedi lakini
Nakwambia. Sasa madhe kupendi ndio kwa nini?
niamini juu. Sasa ukikosa kuniamini tufanye hivi.
Eh,
Wacha mi nicheze chini, nijue vile nitafika kwa madhe.
eh.
Alafu wewe uongee na bro umwambie nipate huko.
Haya sawa. Eh, sawa.
Ndio sasa turudi na
Haya, ukitoka kwa nyumba utoke kitu saa 3.
Hata ndio usiku nakutumia maboys kama ila watakupeleka kwa madhe.
Muulize madhe ako wapi? Muulize amesema ako area gani juu kwenye ako.
Sawa?
Alafu madhi umeniambia ako
Wenda watakupeleka kwenye yako. Madhe nimemtumia maboys wa kukaa na yeye.
poa. Umeniambia kwa ile keja ingine.
Wewe usijali, wewe utapelekwa tu kwenye utapelekwa, bora madhe yako huko, alafu atumane bro wachukuliwe na mtu wake wapelekwe huko, sawa?
Sawa, alafu juu mimi nataka kutoka peke yangu ni area gani?
Hakuna kutoka, unatoka peke yako wewe, na usikiangi kama unasikiaga.
Bibi, wacha kwanza niende. Sisikii nikiwa safe.
Nimekuambia tu unasikia wewe uko na ujinga, uko na ujinga, nakwambia tena, unaenda peke yako, unaenda peke yako wapi?
Wacha nitoke babe. Hapana babe. Nitacheza chini.
Hakuna, sitaki ubongo, na kama unasikia usikie, ataletana na wewe tu kama usikiaji. Sawa?
Poa basi.
Niugoje nikutafutie protection iko fiti ikupeleke. Lakini ngo yote inaweza kukuta hapo, sitaki ujinga, na kama unasikiaga usikie.
Sawa sawa. Poa basi.
Hivyo tu.
But ujue mi I'm not safe.
Wewe tulia, si ati uko safe, uko safe nani anakuuliza? Mwenye anakuuliza na mkata kichwa, kwani iko nini? Wewe tulia.
They are not safe. Mwambie
Kufanyia nini?
kubwa.
You are not safe. Yeah?
Nataka kutupeana eh?
Hapana.
Sasa niruhusu ni sanitize simu yake.
Yeah. Sometimes.
Angalia.
Nipe password.
Ya. Chini.
Leta nisome message.
Babe, I'm not safe.
Mkubwa. Kuna message hapa naona ya sister in law.
Nasema nini?
Ati wewe fara hii na hizi manguo uliacha huko ukujie. Senzi sana. Manguo gani uliacha?
Nguo zangu.
Hapa chini naona pia kuna message yake nachorea. Amemuita, amemsave baby. Namba ni ile tu ya +44 709 22. Mbona anatumia namba ya US huyu mtu? Nako Kenya.
Pale simu yake yezi huwezi taka.
Hatuwezi track.
Lakini venye tuko na yeye.
Alafu unajua pia Champe walizima location. Hao vijana wangu. Hauwezi track. Mafala sana. Unasikia venye Chorea anamwambia kuna mzigo nimetumana, nimepatia gari za takana utaichukua. Kamwambia sawa hani, na ujue na kumisi sana, si unajua ni siku mob hatuja enjoy babe. Mbona una niacha na kiu hivi? Kwani uko shughuli wapi? Kamwambia we tulia, si unajua nikigonga hiyo kitu nagongaga nikimaanisha. Hey, Chorea hataki kumulika boss yake. Si unajua nikigonga hiyo kitu huanga nagonga nikimaanisha. Tulia kwanza tufanye kazi. Nilikwambia huu mwaka nataka nikubaie V8 ama hali ya uenjoyingi kama wale wa mama wengine. Akamwambia na gas iliisha, si utanitumia kakitu? Akamwambia sawa, nitakutumia. Message the following day, baby, mbona huku nitumia pesa ya gas na nilikwambia iliisha? Akamwambia tulia kidogo, nitakutumia nikipata namna, kwa sababu niko kwa kichaka na sina, niko na pesa cash kwa gunia. Niko na pesa cash kwa gunia. Siwezi eka kwa simu kwa sababu si unajua natumia simu ya yule madhe mwenye huanga tunafanyia biashara wa US. Aya. Akamwambia then saa hii nataka ujichunge sana kwa sababu kuna kamtu kenye nilikuwa nakwambia kwa TV kanaweza kutafuta ndio Kaniumize moyo vile nilikaumiza moyo juu ya kushika babake. Huyu akamwambia kamtu kagani? Si unakumbuka kale nilikwambia uangalie kanaitwa sijui Senior Davido. Huyu akamwambia Senior Davido. Akamwambia kwani wako na, akamwambia sahi wananitafuta na wanaweza kutafuta juu wewe ni wife yangu. Huyu jamaa, huyu madamu akaendelea hapa chini akamwambia ni sawa, nitajificha, nitakuwa na uzia kwa kichaka wasinipate. Akamwambia na ama niende home ndio madhe ndio tukae na madhe. Huyu akamwambia we si unajua mamu hakupendi, mbona unataka kwenda kujiforce hapo na ukipigwa utasema nini? Akamwambia sawa, wacha basi nitakuwa nauzia kwa kichaka, although hii kazi babe, kuna vile naona ni kama ni kazi ambayo iko na shida mingi, naomba siku moja tubadilishe hii kazi. Akamwambia we usijali, kila kitu itakuwa sawa, wewe usitoke nje hata ukiitwa na nani. Kamwambia ni sawa, nitakuwa natoka naenda kwa area 1 na nauzia wale vijana wa kahawa, nikishamaliza narudi home, nitakuwa najikinga baby. Haya. Mnasikia maneno officer?
So mahali tulimpata jana tukashaambia bwanake hapo ndo atakuwa akiuzia.
Si umesikia hivyo? Area 1.
Mzigo. Alisema sijui area 4 haina mzigo. Alikuwa anasema ni wapi hakuna mzigo? Eh?
Area 4.
Hebu kwanza ongeleshe bwanake kwa kamera. Mimi nataka ongeleshe bwanake akilia. Vile ule bwanake anafanyanga. Afinywe kidogo, tugeuze kamera, afinywe, aongee akilia. Ikuwe ni message tunatumia bwanake. Yo kutoka hapa, we should not announce our next move. Is that true?
Yes. Deal with computer our mission.
Kubwa, finyeni huyo mtu aliye. Mimi nataka address bwanake hapa akilia. Si wanafanyanga hivyo bana.
Wewe.
Kick for tat is a fair game.
Sasa nyinyi mnaniuliza mimi nini na sijakosa
Eh?
Basi ongeresha
kuongea.
Director, toa kamera.
bwanako pale. Kama tutume message moja.
Mwambie umepatana na ofisa amekutoa kutu sasa huna kutu. Mwambie amekupaka mafuta ya bunduki. Kutu ikaisha.
Siongee.
Nipe simu nimuongeleshe nayo.
Umwambie nini? Muongeleshe kwa kamera, hii ni message. Ajue yeye ni ataniacha kumaliza.
Hivyo ndio anatufanyianga.
Kick for tat is a fair game. Ni kick ama ni tit? Whoever.
Wewe. Tuongee kwa kamera.
Ama mkubwa umtumie ujumbe hata yeye. Si anafanyanga hivyo. Tumia ujumbe. Tit for tat is a fair game. Ama tupige brother yake, atumie message kwanza brother yake akiwa maiti.
Watu wapiga wakiwa wawili hapa.
Simwambie, ongea na yeye.
Cha kumwelezea mikono hivi kidogo na nini.
Ongeleshe. Mwambie.
Geza utoke. Nani amekwambia ongea?
Mwambie.
Babe.
Umeangalia huko.
Sasa huyu atumiwe message. Lazima ajue tit for tat is a fair game.
Yes.
Don't beg me.
Ambia, hebu angalia ile kamera.
Leo ukiniita kanono.
Na usiniangalie. Eh? Mwambie bwanako kenye mnapitia. Na afanye venye anafaa kufanya. Nasikia before tu amalize. Beko umeanza kuongea. Muongeleshe, ndio hiyo kamera kama umemwangalia. Ako pale ndani. Ongea.
Hebu kwanza tusikie kama huyu ni mtu anataka maji.
Hebu ongea.
Chukua hii namba. Weka volume.
Halo.
Hello.
Eh,
Eh.
uko hapo?
Eh.
Naenda kulala.
Eh?
Naenda kulala.
Kuja, kujia.